Ndugu mtazamaji, Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kimetangaza kuwa hakitashirikiana na tume huru ya uchunguzi iliyoanzishwa na Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kuchunguza matukio ya uvunjifu wa amani yaliyoripotiwa wakati na baada ya uchaguzi wa Oktoba 29 mwaka 2025. Chama hicho kimesema hakitaitambua tume hiyo kwa madai kuwa haina uhalali na haiwezi kutenda kazi kwa uhuru. Katika taarifa yake kwa vyombo vya habari, makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kwa upande wa Tanzania Bara, John Heche, amesema chama hicho kinaamini msingi wa tume hiyo ni batili kwa sababu kwa mujibu wao Rais Samia hana uhalali wa kisiasa, kisheria au kimaadili kuunda chombo kinachopaswa kuchunguza matukio ambayo chama hicho kinadai yalisababishwa na serikali yake. Heche amesisitiza msimamo wa chama kwamba hatua ya kuunda tume hiyo ni njia ya kubadili simulizi kuhusu kile kinachoitwa ukiukwaji wa haki za binadamu uliodaiwa kufanyika katika siku za uchaguzi na baada yake. Kwa mujibu wa CHADEMA, wanaamini kuwa serikali inalenga kulinda wahusika na kugeuza walalamikaji kuwa wahalifu katika historia ya matukio hayo. Tume hiyo ya watu 8 inayoongozwa na Jaji Mkuu mstaafu Mohamed Chande Othman, wajumbe wengine ni pamoja na Jaji Mkuu mstaafu Ibrahim Juma, Balozi Ombeni Sefue, Balozi Radhia Msuya, Luteni Jenerali Paul Mela, Saidi Mwema, Balozi David Kapya na Daktari Stergomena Tax. Wote wamewahi kushika nyadhifa za juu serikalini au ndani ya taasisi rasmi za nchi ya Tanzania. Hata hivyo, kwa upande wa upinzani, uteuzi huo umeibua maswali kuhusu uhuru wa tume hiyo. CHADEMA inadai kuwa karibu wote walioteuliwa wamewahi kuwa watumishi wa serikali au wana uhusiano wa karibu na chama tawala CCM, jambo ambalo wanadai linakiuka misingi ya tume huru. Akifafanua zaidi, John Heche amesema kuwa tume hiyo haiwezi kuwa huru kutokana na kwamba mamlaka ambayo sheria ya uchunguzi inampa Rais Samia, ikiwemo kuunda, kuelekeza na kuamua kama ripoti yake itachapishwa au la. Kwa hoja hiyo, CHADEMA inasema kuwa serikali inakuwa mchezaji na mwamuzi katika sakata linalohusu tuhuma dhidi yake. Mteuzi wa tume ndiye anayelalamikiwa. Hatuwezi kushiriki mchakato unaoongozwa na upande tunaouona kuwa ndio chanzo cha uvunjifu wa amani Tanzania, alisema John Heche. Serikali bado haijatoa majibu ya moja kwa moja kuhusu tuhuma hizo, lakini ilipoutangazia umma hatua ya kuunda tume hiyo, ilisema lengo lake ni kurejesha mshikamano wa kitaifa na kutafuta ukweli wa matukio kwa masilahi ya Watanzania. Hadi sasa hakujatolewa taarifa zozote zinazoashiria mabadiliko katika muundo au mamlaka ya tume hiyo. Msimamo huo wa CHADEMA unaendana na ule uliotolewa na chama cha ACT Wazalendo, chama ambacho kimetangaza pia kutoshiriki mchakato huo kikisema haujazingatia misingi ya tume huru ya kitaifa. Wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanasema mvutano huo unaweza kuongeza changamoto kwa tume hiyo katika kujenga imani ya wananchi na wadau wa siasa, hasa katika kipindi ambacho nchi bado inakabiliana na mgawanyiko wa kisiasa uliosababishwa na uchaguzi wa Oktoba 29 mwaka 2025. Haijajulikana ikiwa serikali au tume yenyewe inafanya marekebisho yoyote kukabiliana na hoja zilizotolewa na upinzani au kama tume itaendelea na kazi yake bila ushirikiano wa makundi makuu ya kisiasa nchini ambayo ni vyama vya upinzani, yaani CHADEMA au ACT Wazalendo, pamoja na vyama vingine vya upinzani Tanzania. Katika kila mjadala wa kisiasa, kila kanda ina simulizi yake. Sauti ya Chief inaleta simulizi hizo mezani kwa uwazi, uhalisia na heshima ya kweli. Tunahoji, tunachambua na tunafichua. Hii ni Sauti ya Chief. Hii ndiyo sauti ya wananchi.